Chetoriet Seretut katika eneo bunge la Belgut, kaunti ya Kericho, amepokeza huduma za matibabu bila malipo katika kambi ya matibabu ya muda wa wiki moja iliyopangwa na kundi la madaktari wa kimishonari 17 kumradhi kutoka Marekani. Akizungumza katika shule ya Gateway to Victory, Dr. J. Pilcher, kiongozi wa timu hiyo, alisisitiza kujitolea kwao kufanya kambi ya matibabu kuwa mpango wa kila mwaka katika kaunti ya Kericho. Aliangazia umuhimu wa kutoa huduma za afya kwa jamii ambazo hazijawahudumiwa na alionyesha matumaini kuhusu kupanua ufikiaji wao katika misheni ya baadaye. Mkurugenzi wa shule hiyo Eric Ngeno alibainisha kuwa kambi ya matibabu ilianza kwa kutoa huduma za afya kwa angalau wanafunzi 400 ambao wengi wao ni yatima.
Been here 2020, only 25 do we come back. So 5 years between clinics. Our goal would be to do a yearly clinic that we come in, but our goal also would be to have some permanent clinic here that is staffed by Kenyan nurses or pediatricians or whatever. There are enough professionals here. I look at the Kenyans here that are helping us. There are enough professionals here that we could provide a more permanent clinic for this area. So that would be our goal, is to either for us to come yearly or even better, to provide a permanent clinic.
People are suffering most very much indeed. That is why if you turn your eyes back there, you can see there is a lot of people. Because these people actually lack, they don't have finance. So may I urge the leaders of the government, of this area, especially the governor, to see that let them equipped the hospital which are surrounding health centers, all those necessary facilities which are there.
Na serikali imetoa ilani kwa wafanyabiashara wa kliniki za urembo au spa ambazo zinatoa huduma za matibabu ambazo hazijasajiliwa kutoa